Mwana Has_Billion, meneja wa Marioo, ameamua kumshambulia pia Babalevo. Ameamua naye kuandika pia ukurasa mrefu baada ya Babalevo kudai Marioo anaongopa juu ya kauli aliyoitoa DiamondPlatnumz ya kwamba Marioo alienda kumwomba msaada na Marioo akakanusha hiyo kauli ya kwamba hajawahi kufanya hivyo. Sasa Aba naye amekuja kumshambulia Babalevo baada ya Babalevo kuweza kuandika ujumbe ambao unamdai Marioo ndiyo muongo, na niko tayari pia kuusogeza kwenye hii story, lakini nimkaribishe mwana Has_Billion na wewe pia kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, lakini karibu sana HBTV, hakikisha umesubscribe na kisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza, kisha naomba nikupeleke kwenye ujumbe mzito ambao Aba ameuandika. Aba ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Babalevo, sio kila kitu ni cha kukurupukia na cha kukipa nafasi kubwa kwa ukubwa kama huu, wakati wewe unaujua ukweli wote na hii ishu inafahamika kwako. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kukomenti chochote ambacho kinahusiana na jambo hili, hakikisha inakuwa comment yenye mtazamo chama. Mwana Has_Billion, naomba kwa msisitizo niirudie hii. So nairudia kwa mara nyingine kwa msisitizo zaidi. Aba anasema Babalevo, sio kila kitu ni cha kukurupukia na kukipa nafasi kwa ukubwa huu, wakati wewe unaujua ukweli wote juu ya issue kama hii. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kukomenti chochote kuhusiana na jambo hili, hakikisha inakuwa ni comment yenye mtazamo chanya bila kumdidimiza, for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua. Lakini pia ifikie wakati uheshimu biashara za watu. Babalevo, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza, unataka kutengeneza nini kati yao? Unahitaji Diamond amuone vipi Marioo na unahitaji Marioo amuone vipi Diamond? Babalevo ameiona bwana hii comment ambayo Aba ameirusha kwake, naye akaja kumjibu akamwambia hivi: Aba, wewe haukuwepo wakati ninaongea na Marioo. Kwani wewe ulijua kama niliongea na Marioo? Haya maongezi kati yangu mimi na Marioo wewe hayakuhusu kwa chochote, na ilikuwa ni kipindi kile ambacho wewe haukuwepo. Ilikuwa ni siri yangu mimi pamoja na Marioo, lakini pia ilikuwa ni siri yangu kati yangu mimi, Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi. Tena alitaka kulia kweli pale Wasafi Village, na nilikuwepo mimi na wewe haukuwepo. Kwa Babalevo anasisitiza kwamba ni kweli Marioo alienda kumwomba DiamondPlatnumz na alikuwa anatamani kulia wakati Aba hakuwepo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, naomba nikuache na Sophie tu hivyo, lakini usisite pia kutuachia komenti yako kwa upande wa hii story ambayo umeisikia inayoishia hapa.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sio 20,000 nishindwe.
Yaani swala, yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli so.
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto, yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Pia huyu anazi
Alikuwa kama anamnyoa mtu. Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Teka Zuchu katambulisha.
wewe, ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300 ulikuwa
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Ha. Wewe ndio mlichonitia hapa kati.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au
Au kuna nyota zingine zinaenda?
Hapo kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi maana namjua baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
Afu kama amemind, kama amemind.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumuoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa wanataka kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama ndio mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezi no, sasa si story tu yani kabla ya
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mimi nifanye mambo yangu.
Nakunyoa sasa hivi. Nakunyoa sasa nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunyoa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo. Sema ana nyota kali.
Wewe unamsikia?
Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu anazi
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Teka Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua. Hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Nakukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie ngoja.
Serious.
Aya,
Muda
Ngoja tupige naye sasa story.
tuko serious, tuko serious mwanangu.
serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Niambie mwanangu. Haya basi po
Of course nilikuwa napiga story na cutting lakini si umeingia.
sasa si story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
Kang'aa.
mimi ngoja nikwambie, mimi
Uzurungi mtoto kawaka.
Sasa
Subiri. Tulia. Tunaenda step kwa step.
Zamu ya Sophie.
Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Sophie tumwachie mic.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesave sijui best friends, sijui wife.
Ah, nimemzee Busevo, huyo ni Sofia ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena yaani nyewe tu serious.
Okay, sawa, umeona? Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na kati
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani? Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometimes hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sawa.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.